Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu sasa kwenye awamu hii ya SemaNaCitizen hii leo, tukiwa tunaanza kidogo kuchelewa kutokana na tangazo hilo la biashara kutoka kwa mdhamini hapo lililochukua muda wetu wa takriban saa 2, lakini hapana neno. Hapa ndani ya studio tunazungumza mada muhimu, mada ambayo bila shaka itakuwa itatoa taka wengi kwenye masikio na itakuwa kwa namna moja au nyingine itasaidia wengi tu ambao wanakumbwa na tatizo hili. Tatizo lenyewe ni tatizo la kutoweza kupata watoto, tukiwa tunazamia afya ya uzazi kwa jumla. Basi kupata kujua mengi kuhusiana na hilo, ndani ya studio niko na daktari na pia mshauri nasaha. Hapa niko na Dkt. Wanyoike Gichuru, karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Na kama alivyosema pia niko na mshauri nasaha, naye si mwingine bali ni Beth Lwimbo. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante.
Karibuni. Daktari, utafiti ambao umefanywa na Chuo Kikuu cha Nairobi unaonyesha kwamba 90% ama Wakenya milioni 9 wanakumbwa na tatizo la kutoweza kupata watoto, kumaanisha kwamba wanawake kadhaa hawawezi kutungwa mimba na wanaume kadhaa hawana uwezo wa kumtungisha mimba mwanamke. Tatizo hili linatokana na nini? Kwa muktasari tu kidogo.
Kwanza ni kusema that hii shida ya kukosa mtoto inakuja kwa mwanamke na mwanaume pia, kwa sababu kwa hii Waafrika tunafikiria hii shida tu ni ya wanawake. Hapana, wote wawili wanapata. Tushafanya ile study inaonyeshana kama kutoka kama 26%, 26% wana shida ya kukosa kupata mtoto. Kuna ile shida ina affect wale wanawake. Ile shida kubwa iko ni sexual transmitted disease, zinafanya hii mishipa fallopian tube inafungana na watu hawezi pata mtoto. Hiyo ndio shida kubwa sana. Alafu shida ile ingine inakuja sasa ni kama kuna fibroids, uterine fibroids, kuna endometriosis pale, hii lining ya nyungu ya mtoto inaenda kwa mishipa na kwa ovaries ina affect hiyo. Na ile shida ingine sasa tunaona kwanza kwa hii urban area ni hii ya watu wanachelewa sana kabla hawajapata watoto.
Ukizungumza watu kuchelewa, daktari, ni umri gani mwafaka kwa mtu kuweza kupata mtoto?
Ule mwafaka ni ule miaka 26 mpaka 35.
Kwa mwanamume na kwa mwanamke.
Kwa mwanaume kutoka 26 hapo mpaka 35 mwanamke.
Mwanamke ni umri gani mzuri? Mwanamume, mwanamke.
Ukipitisha miaka 35 shida inaanza. Na ukifikisha 41 ni shida sana kupata watoto. Kuna wengine wanaweza pata hata 50, lakini hiyo sio kawaida sana wanapata, kwa sababu mwanamke anazaliwa na mayai kiasi na kila mwezi inatoka inaharibika, na ukifika miaka 40 na kama na 5 40 inaisha kabisa hiyo mayai. Kwa hivyo lazima watu wajaribu kupata watoto kitambo, otherwise kwa wanaume hiyo haina sio shida kubwa. Watu wanaweza kuendelea kupata mtoto hata wakiwa na miaka 60 na 70, sio shida kubwa.
Lakini kuna suala la kwamba katika siku za hivi, hizi siku ambazo tuko sasa, wanaume wengi wamepatikana kuchangia watu kutopata watoto katika ndoa, na sababu kuu inasema kwamba idadi ya manii yao inapungua ikilinganishwa na kitambo. Ni kweli?
Ni kweli zile studies kutoka 1950s mpaka sasa zinaonyeshana ile namba ya sperms inaendelea kuwa chini na chini na chini, na shida inaendelea kuwa kubwa kwa sababu sana ya lifestyle. Kama hii kuvutaji wa sigara unaleta shida, hii kuongeza weight inaleta shida, na hii kwa sababu chakula yetu sasa ina a lot of toxins iko ndani, hizo zinafanya ile kufanya sperm ziwe spermatogenesis inakuwa shida. Sasa imekuwa shida. Ukifanya hii utafuti unaona ni kama almost 50-50%. Kama kuna watu nasema watu milioni 9 utapata wanawake na wanawake ni kama wametoshana hiyo, kwa sababu hiyo shida imekuwa kubwa sana.
Kwako Beth, sasa mshauri nasaha, pengine katika kazi zako ni kitu gani ambacho umekumbana nacho baina ya wanandoa, wapenzi, watu wanaoishi pamoja katika matatizo haya ya kuweza kujaribu kupata watoto?
Asante sana watazamaji na Jamila, nashukuru kwa hii fursa ndiposa tupate kusaidia watu wale ambao wamekuwa na changamoto ya kupata watoto. Wacha niseme mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na hakuna mtu anaweza taka kukua bila mtoto. Changamoto ile watu wako nao ni vile kuna hiyo kukenjeliwa, Kama una mtoto kwa society unaonekana ni kama wewe ni mtu duni, lakini wacha nikwambie ya kwamba kama tunafaa kuhimiza wenye ambao hawana watoto ya kwamba wavumilie na waamini Mungu. Mungu ndio hupeana watoto. Kwa hivyo kuna hiyo stigma, I don't know vile inaitwa.
Unyanyapaa.
Yeah, watu wanadharau wenye hawajabarikiwa kupata watoto, lakini tunafaa kuwapatia mashauri ya kwamba wavumilie na wangojee Mungu. Mungu ndio hupeana watoto, na waangalie, waone daktari na wajue ya kwamba Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yao. Nimekutana na wengi ambao wanalia na nimewa encourage, nimewapatia mawaidha ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Kama unaamini Mungu kwa kila jambo, hakuna kitu ambayo itaenda kukushinda. Utaenda kukua na nguvu mpya na utaenda kupata mtoto wakati unaofaa. Hata tuliona wakati wa Biblia, Sara alingoja na hata kama miaka ilikuwa imeenda, alipata mtoto wakati wake.
Daktari, nije kwako. Dalili za mtu ambaye pengine atakumbwa na tatizo la kutopata watoto ni zipi? Unajua kuna mambo mengine pengine mtu, wengine wanasema ukiwa una hedhi zinauma sana, hiyo ni mojawapo ya dalili pengine utakuja kuathirika baadaye. Ni kweli? Na kama si hivyo, je, mtu atajuaje kwamba mimi saa hizi niko katika hali ambayo niko fertile na itafika wakati nitakuwa siko fertile tena?
Ile ya kwanza ni ile damu ya mwezi. Kwa ule mtu yuko na mwili unafanya kazi vizuri, hiyo damu inakuja kila mwezi kila mwezi, ni kuoneshana hiyo mayai inatoka. Lakini mtu akifika pale unakosa, unakaa kama miezi mbili mitatu, ile damu ya mwezi iji, ni kuonekana kuna shida, ni kuoneshana sana mayai itoki. Hiyo ndio huwa shida kubwa sana. Ama ukifika wakati unaona ile damu ya mwezi inakuja mara nyingi, ni kuoneshana kuna shida na ile nyungu ya mtoto. Inaweza kuwa iko na fibroids ndio zinafanya hiyo, zinaleta ile shida. Ni kweli kama damu ile ya mwezi iko na uchungu mwingi mpaka mtu aendi shule, kama mtu aendi kazini, ni kuoneshana kunaweza kuwa shida ile endometriosis, na hiyo endometriosis inafanya mtu asikapate mtoto. So hiyo ni dalili ya kwanza kuoneshana that ile damu ya mwezi iko na shida, ni kuoneshana unaweza kuwa na shida ya kupata mtoto. Na vile World Health Organization inasema ukikaa mwaka mmoja kama umeolewa ama una partner wako na mnafanya mapenzi, kama mwaka mmoja ukifika na hujapata mtoto kuna shida. Na hapo ndio kunaleta shida, kwa sababu watu wanakaa mwaka moja, miwili, mitatu, tano, wajienda kuona daktari. Ukifikisha mwaka mmoja hujapata mtoto, lazima uone daktari. Na kama una miaka, umepitisha miaka 35 na ukae miezi 6 kama hujapata mtoto, lazima uone daktari. Hivyo ndio tunasema. Lakini shida ile tunayo ni watu waende kuona daktari na tuna zile facilities za kutosha za ile za kutreat hii ugonjwa wa kukosa mtoto.
Ukizungumzia hili swala la mtu kupata damu yake ya mwezi, utapata kuna mwingine anapata damu yake ya mwezi kama kawaida tu na anashiriki mapenzi pengine na mwenzake, lakini bado hapati ujauzito. Tatizo linaweza kuwa liko wapi?
Tatizo sana huwa mishipa imefungana, ile mishipa ya kubeba mayai inaitwa fallopian tubes, kwa sababu inaweza pata ugonjwa, especially mtu akipata ugonjwa wa sexual transmitted disease, ndio zinafanya hiyo mishipa inafungana. Hiyo mtu atapata zile damu ya mwezi itakuja kila wakati, lakini ile mayai na zile mbegu za kiume zitapatana pamoja. Hiyo ndio shida. Sasa tunasema kama mtu unapata ugonjwa wa sexual transmitted, lakini waone daktari ndio atreat. Especially hawa watu young tunawasema kama mtu lazima afanye sex, watu wanasahau kwa regular sex na upate ile infection inaweza fanya actually mishipa ifungane na usikapate mtoto. So ni very important watu wajiprotect, na ukipata infection mtu anaona daktari kutreat hiyo ugonjwa.
Na ulikuwa umezungumza kuhusu endometriosis, pengine utufafanulie kidogo tu, sio wengi ambao wanajua endometriosis ni nini na inasababishwa na nini.
Endometriosis. Endometriosis hatujui kwa nini inaipata, lakini kwa kila watu 110 watapata hii shida ya endometriosis. Kitambo tu kwa tunaiona sana kwa Afrika, lakini sasa imeendelea, imekuwa juu sana hii endometriosis. Endometriosis huwa kwa sababu hii damu ya mwezi inatoka, ile ngozi iko kwa nyungu ya mtoto ndio inatoka na hiyo damu. Lakini wakati mwingine hii damu inarudi kwa tumbo, Na ile ina bleed, ile inaitwa endometrium, inakuwa kwa ovaries, inakuwa kwa mishipa, inakuwa kwa matumbo, na hiyo inafanya moto, inafanya ugonjwa inakuwa inflammation, na mayai inaweza kata kutoka ama ile mishipa inafungana kabisa. Na ile inaoneshana ni kama damu inakuwa very uchungu, uchungu mwingi sana, hiyo inaweza kuwa inakuwa endometriosis ndio inafanya hiyo. Na kila watu 40 kwa 100 wana hii endometriosis wanapata hiyo shida kukosa kupata mtoto.
Na kulingana na utafiti wako, pengine si tumesema ni watu milioni 9 humu nchini wanakabiliwa na tatizo hili la kutopata watoto. Pengine urudi chini utueleze kati ya watu 10 ni wangapi ambao wana tatizo hilo, na ni watu wanajua kwamba wana tatizo hilo na wanatafuta matibabu, ama hali iko vipi kwa sasa?
Kwa kila watu 10, wawili ama watatu wana shida kupata mtoto. Lakini ile shida kubwa kwa sababu hii kwa Afrika kukosa mtoto ni shida kubwa. Kwa hivyo wataki watu wake kuongea, watu wananyamaza kabisa. Waeni kuona daktari wanasema tu kila wakati unapata mtoto. Hiyo ndio shida kubwa. Bila tumesema nusu ya watu ni wanaume. Wanaume wanakataa kabisa, wanasema hii shida ni ya kike. Kwa hivyo wanakataa. Hata sasa ile watu wanaenda hospitali ni mwanamke anaenda, huyu mwanaume anakataa kabisa. Anasema hana shida yote. Na saa nyingine tunafanya ile utafuti tunaona mwanamke ana shida, lakini mwanaume anakataa kabisa kuja. Na tumesema hata hao ni 50% kwa 150 watakuwa ni mwanaume. Hiyo ndio shida kubwa sana. So unapata mwanamke anakuja, ule anakataa kuja na yeye ako na shida ama anakataa kabisa. Hata tukifanya ule tafuti tuone mwanaume kuna shida, anakataa, anasema yeye ana shida. Hiyo ndio shida wa
Mara nyingi visababishi vya wanawake kutopata ujauzito vinajulikana dhahiri, lakini wanaume ni vitu gani ambavyo vinachangia mwanamume kupata tatizo hili la kutoweza kumtungisha mwanamke mimba?
mwanaume wa shida kubwa kwa sababu hatujui mara nyingi ile inakosa. Tumesema mtu anaweza kuwa amezaliwa na hiyo shida, kama ile makende ina shida haijatoka kwa mwili, ama haiwezi kutoa ile sperms, iko na tu na shida peke yake, ni vile mtu amezaliwa. Alafu kuna hizi lifestyle kama kuvutaji wa sigara, a lot of weight zinaweza fanya hiyo. Kuna infection kama mumps, au watu wanapata mumps ama any infection zina affect testes zinazofanya mtu asipate hiyo. Lakini nyingi sana tujui pale shida iko. Na kwa mwanaume huwa shida kubwa kwa sababu mtu anaweza fanya mapenzi kawaida, anaendelea vizuri, lakini anaweza jua. Lakini vile tungetaka kuambia wanaume ni kwamba mtu akifanya mapenzi ile inatoka 90% wa fluid, sio sperms. Kwa hivyo mtu anasema anafanya mapenzi vizuri, hata anafanya ile ejaculation, lakini sio kusema actually hiyo iko na sperms. Anaweza kuwa na ejaculate ni maji tu, lakini haina sperm yoyote. So lazima tu test hiyo ndio tujue pale shida.
Ukisema kutoa manii lakini ni maji tu, inakuwaje yanakuwa ni maji tu? Kwani manii ni nini haswa ambacho kinakwenda mpaka kinaweza kufertilize lile yai na likatengeza mtoto, na huyu anakuwa ana shoot maji tu?
Unajua sperms ile zinatoka, sperm lazima ziwe na transport. Na hiyo transport wa maji ile inafanya ndio ina transport hiyo sperm ni ndio 90%. 10% ndio wa sperms. So mtu anaweza fanya hivyo na afanye hiyo ejaculation, lakini hakuna sperms at all. Ama ziko ndogo sana. Shida huwa zinaweza kuwa ndogo sana na lazima ziwe zikiswim. So mtu akifanya mapenzi ziende kwa njia ya kike, lazima ziende kwa nyungu ya mtoto zina swim. Zinaweza kuwa ziwezi swim ama ziko na shida, ni abnormal sperms. Hiyo ndio shida kubwa ile.
Kuna dhana ama watu wanasema kwamba kuna baadhi ya vyakula ukila mwanamume vinasaidia katika kuimarisha manii ambayo yataweza kwenda kufanya kazi vizuri yatakapokwenda kukutana na yai. Dhana hiyo ni kweli, na kuna vyakula hivyo ni vipi?
Chakula vile vizuri ni vile tunasema tu, kwa sababu mwanaume akiwa, sorry kwa kusema mnono sana, ile body mass index inakuwa kubwa, anapata shida ya kupata hiyo, kwa sababu ukiwa na ile mafuta nyingi, hiyo shida. Ndio tunasema lazima upunguze weight, lazima ukule vegetables kwa sababu zina zile antioxidant, matunda iko na antioxidant, na ukate kabisa hii mafuta nyingi. Kuvuta sigara, pombe, kombe kiasi sana kubwa sana, hiyo ita affect hizo. Na ile shida sasa tunapata ni vile tuwezi, chakula yetu ina a lot of toxicants zina affect, insecticides hizo zote zina affect, na ile lead yote ina affect yote. Kwa hivyo tu ni lifestyle mzuri, vegetables, a lot of fruits ndio itakuwa. Mafuta na kata chini, nyama chini, na carbohydrates sio excessive.
Na hizi refined food zinaleta shida sana. Unaona kama sasa hii keki watu wanakula iko very very refined. Hizi bacon, hizi sausages, all refined food is not good. Zina a lot of toxins zina affect your spermatogenesis.
Bado hujajibu swali langu vizuri, lakini nitakuja kwako maanake najua kuna wanaume saizi wanatizama. Kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo wanakula wanasema ukila hivi vinaimarisha amani. Nije kwako Beth.
Yes.
Beth, mbali na kuwa mshauri nasaha, pengine nimedokezewa kwamba umeathirika kwa namna moja au nyingine na wewe katika hali ya kupata watoto, ilikuwaje?
Niliolewa mwaka wa 2005 na kwa bwana mzuri ambayo ananipenda na nikabarikiwa kupata mtoto, my first born 2006. But after that we agreed with my husband, tulipanga pamoja tutapata watoto wawili and then to adopt mtoto watatu, just kusaidia tu wale watoto hawana baba na mama, to touch a life. Sasa vile nilipata mtoto wa kwanza, after 2 years nikasema wacha nirudi cause nilimpata bila shida yoyote, but sasa yangu ni hiyo sasa secondary infertility. Sasa vile ilifanyika, nilipata mimba ya pili, but nika develop hiyo shida inaitwa preeclampsia. Daktari anajua hiyo shida ni blood pressure in pregnancy.
Watatufafanulia kwa kina.
Sasa huyu mtoto alikufa kwa tumbo juu ya hiyo blood pressure. Sasa nimekuwa nikijaribu mwaka nenda mwaka rudi, as in after hiyo preeclampsia nimejaribu, nimepoteza watoto si mmoja si wawili, but watoto sita kwa hiyo hali ya blood pressure in pregnancy. Sasa watu wakakuwa ni ile, unajua hiyo stigma, mtu anaona kama nimelaaniwa, mtu anaona kama ni bad omen, watu wanaweza ongea anything when you are in that state, but nangojea Mungu, najua Mungu ako na mpango mwema. Sasa nikasema sitakufa juu ya depression, sitakufa juu ya discouragement, nita speak out. Ndio nikaweza hata kuandika kitabu ya kuencourage watu wale wamepitia hiyo hali. Labda umetafuta mtoto kwa njia nyingi, natembea na wao nawaambia kwamba Mungu anaweza. Na nikajoin group inaitwa Waiting Wombs. Hiyo group imenisaidia, imesaidia kabisa kunipatia nguvu, nikijua ya kwamba kuna wamama wengine hata wao wanatamani tu hata kupata mimba, wasikie mtu anasikianga aje akiwa na mimba. So nawaambia ya kwamba ni kuwa patiently, ujinyonge, usikate tamaa. Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Kuna hiyo watu wanaona kama wewe ni outcast katika in the society. Wengine wanaongea hata madharau kwa wao wamama wenye hawana watoto. So nikasema ya kwamba kwa vile mimi nimemjua Mungu na Mungu amenisaidia nika outgrow hii shida, ninaweza reach out watu wengine niwaambie ya kwamba you can never give up. Hakuna vile utakata tamaa.
Sawa sawa.
Yes.
Daktari, naona Beth hapo amezungumzia swala muhimu, secondary infertility. Utapata mtu amepata mtoto wake wa kwanza, mtoto wa pili, akija kutafuta mtoto wa tatu pengine inakuwa ni shida. Matatizo kama hayo huwa chanzo chake haswa ni nini, mbali na lile alilolipitia yeye? Anasema yeye ilikuwa ni, ametaja hali yake hiyo.
Preeclampsia.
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 Yeah, okay.
Wacha kwanza niongee pale mbele tulikuwa tumeongea. Pale nilikuwa nasema habari ya wanaume. Kuna zile dawa zinaongeza nguvu za kiume. Mtu kama afanyi mapenzi anaweza fanya mara nyingi, lakini hizo huwezi kuzitumia kama za kusema tukipata nguvu nyingi ile sperm itakuwa. Kama una sperm hauna, kama ni kidogo hauna. So hizi dawa zingine kama Viagra manini zitasaidia hata kidogo, ni vile tu tutafanya tu nguvu ya kufanya mapenzi, lakini ile utasa utaisha kama unao.
Ndiyo, kama kuna watu husema ukila njugu, ukila sijui kuna kitu kingine wenyewe wanaita kule okay, mkombero sijui kani.
Zinaongeza nguvu ya kufanya kiume, nguvu, lakini
Oh, mkombero hiyo ni ya kuongeza nguvu. Sim sim.
hazitaongeza ile sperm ya shida.
Kule kwetu naona watu wakila muhogo na nazi mbichi wakitafuna, haiongezi idadi ya manii.
Itakusaidia kama una hapana, hapana, iongezi, ni vile tu nguvu za kiume zinaongezeka.
Lakini lazima kutakuwa kuna suluhisho la kuweza kuongeza ile sperm count. Suluhisho ni nini?
Hiyo shida nini? Haina dawa zile sana sana. Ndio sasa tunasema Iko zingine zinaweza ongezeka. Unajua kiume inaweza kuwa ule mshipa unabeba zile sperm umefungana, na kama umefungana kuna dawa, either ufanyie operation ama tutwende tutoe hizo sperms alafu tufanye hii in vitro fertilization, IVF ndio tunaweza fanya. Iko zingine sio mbaya, tunaweza patia dawa, lakini nyingi zitataka, ama zingine tunaosha zile sperms alafu tunafanya artificial insemination.
Zinaoshwa vipi yani?
Unajua kama sperm wa 15 million per centimeter sasa ile iko mzuri or more. So unaweza fanya hizi sperm ziko 5 10 mm, tunaziosha, tuna concentrate, alafu tunafanya artificial insemination na tunatoa zile sperm sio mzuri.
Kumaanisha mtu anatoa zile sperms alafu mnakwenda kuzishughulikia katika maabara.
Yeah, hiyo ni kweli.
Haya.
Okay, pale pa kike tunasema kuna ile tunaita primary infertility, ni hujapata mimba wakati wowote. Kama ni mimba imetoka ama ni ectopic pregnancy, hakuna mimba imepata. Secondary ni pale ushapata mimba, sio mtoto necessarily, ni kusema umepata mtoto ama mimba imetoka ama ectopic. Sa hii secondary inakuja saa ile inaweza fanya sana ile mishipa inaweza kuwa imefungana ama kuna ugonjwa kile mtu amepata. Ugonjwa zingine zinazofanya mimba zinatoka mara nyingi. Kunaweza kuwa infection kama hizi toxoplasmosis, brucellosis zinaweza fanya mtoto anatoka mara nyingi, ama kuna magonjwa mengine kama preeclampsia vile nasema inafanya mimba inatoka mara nyingi.
Preeclampsia yenyewe ni nini haswa?
Preeclampsia ni blood pressure inaenda juu. Kila watu 100 wanane watapata blood pressure inaenda juu sana. Ina affect mama, ina affect mtoto, ina affect placenta, na mtoto akui vizuri kwa sababu ile placenta iko na shida. Mtoto anaweza kufia kwa tumbo ama itoke ama daktari atoke kwa sababu blood pressure imeenda juu sana. Inaweza affect hii kidneys za mama, inaweza affect the blood vessels, so tunatoa hiyo mimba. Lakini sasa hiyo tunaita recurrent abortion ndio inakuwa mara nyingi, lakini sasa mtu akikaa sana anaweza kukosa kupata mtoto kabisa. Hiyo ndio shida.
Na pengine mtu anaweza kufanya nini ili kuweza kujiepusha, kuepuka hali hiyo? Maanake kama unasema ni blood pressure inapanda juu, ni mambo gani ambayo anastahili kuzingatia kuhakikisha kwamba pressure yake iko sawa kila wakati?
Aone daktari. Aone daktari kabla hajapata mtoto. Kama sasa blood pressure imekuwa juu sana wakati huu, mimba imetoka, next time unakuwa na ile unajitayarisha kupata mtoto. Unaona daktari miezi 3 mbeleni, iko dawa nakupatia, na ukipata mimba immediately iko dawa nakupatia, blood pressure isikende juu. Iko dawa tunakupatia hizo. Lakini sasa ile shida kuwa wengi watu wanapata tu mimba miezi 2 3 hajaona daktari, ni shida ishaanza. Inakuwa very difficult ku control.
Sasa Beth, ulipokuwa ukipata ujauzito wako, ulikuwa unamwona daktari pengine ambaye alikuwa anaweza kusaidia kuhakikisha kwamba blood pressure yako iko sawa?
Jamila, hakuna precaution sijachukua. Nimeona daktari, the best doctors in this nation. Na hakuna wakati nimeona daktari hata kabla sijaenda, sijapata mimba. After hiyo miscarriage nilikuwa ninaenda naona daktari. Mtoto akikufa kwa tumbo nilikuwa naenda, na nilikuwa na take time, ananipatia ile duration ninafaa ku take hiyo duration ya before nipate mimba. Na pia medication, I used to follow instructions ya gynecologist. Wale nimewaona walikuwa wameni advise nitumie dawa fulani, wana manage hiyo blood pressure, inakuja iko normal, lakini ikifikia wakati fulani, like now the first baby I lost them at 8 months. Huyo ni mtoto mwenye already alishakuwa mwingine 7 months.
Na huyo alikuwa ameshakuwa kabisa. Na walisema chanzo ni nini hapa?
Hiyo blood pressure peke yake, nothing else.
Hiyo blood pressure. Daktari, mtu anapokuwa pengine ana tatizo kama hili lake, anajulikana kwamba huyu tatizo lake ni blood pressure. Mtoto akifika miezi 6, miezi 7, hakuna vile ambavyo mnaweza control, maanake tunajua kuna wengine ambao uterus zao haziko sawa, naambiwa waende kwa bed rest, hakuna kutembea sana, hakuna kufanya kazi ngumu. Mtu wa pressure anaweza kusaidiwa vipi ili kuhakikisha kwamba angalau na yeye mtoto wake anambeba mpaka ule wakati anakuja anajifungua?
Hiyo ni kweli vile amesema, kwanza anaonekana kitambo, tunamfuata, tunampatia dawa. Lakini magonjwa mengine inaweza kuwa iko na nguvu sana, hata ukipatia dawa inakataa kufanya, kama vile amesema ugonjwa wake uwezi. Lakini vile tunafanya pia tunaweza patoa huyo mtoto mbeleni, kwa sababu mtoto akishafikisha kilo 1 Tukimweka kwa ile incubator ata survive. Kwa hivyo tunatoa, tunafanya operation mbele na tunamtoa mbeleni. Hiyo ndio si ufanya. So tungojee mpaka amefike miezi 9, tunangojea miezi 7, akifika tunatoa huyo mtoto. Tunamweka kwa incubator na ana survive.
Na kuna hili swala la blighted ovum. Watu wengi, wasichana wengi wamekuwa wakilalamika kwamba mtu anaishi, ametungwa mimba, anakaa anajuazi mimi nina mimba inaendelea kukua, lakini baadaye akija pengine baada ya miezi mitatu minne mimba imekataa kukua, hakuna mimba inayoendelea, lakini yeye bado ana zile hisia, maanake kama zile dalili za ujauzito, kutapika, kufanya nini, hali kama ile huwa inasababishwa na nini?
Ile blighted ovum huwa ile mbegu ya kiume na ya kike zinakuja pamoja, zinaanza kupata mtoto, lakini mtoto endelei. Sana sana kuna kromosomu. Unajua sasa ile sperm na mayai inapatana, hizo chromosomes zinakuwa mixed up, lakini na get chromosomal abnormality hazimix vizuri. So mtoto anaanza kuwa lakini endelee kukua. Ni mtoto yuko lakini ni mimba iko lakini mtoto hayuko, ni ile tu placenta, so inabidi itoke. Sana sana hiyo ni chromosomal abnormalities zinakuwa, and sometimes ni vile mtoto akui vizuri. Kwa hivyo lazima itolewe. Lakini kama mtu anapata hiyo mara nyingi blighted ovum, lakini lazima mwanamke na mwanaume wafanyiwe chromosomal studies uonekane kama chromosomu zao ziko na shida, kwa sababu kwa watu wengine hizo chromosomes zinakuja zinapatana, mtoto hawezi kuwa.
Kwa hivyo ni vizuri pengine kwa watu ambao wameoana hivi sasa kwenda kupata ripoti ya matibabu kamili.
Kama blighted ovum amepata mara mbili, lazima wafanye hizo chromosomal studies tuone kama ni chromosomes ziko na shida.
Na hii blighted ovum mtu atakuwa yuko nao lakini bado anahisi kama alikuwa na zile dalili za kutapika, anatapika.
Kweli. Kwa sababu dalili za kutapika zinatokana na ile placenta inatoa hormone inaitwa HCG. Hiyo hormone bado inatolewa na inaendelea kutapika. Hiyo ndio shida. Si mtoto wenyewe anatoa hizo hormone, ni placenta.
Kwa hivyo shauri ni kwamba mtu atakapohisi kwamba mimba imeingia ama ametungwa mimba aanze kwenda kuona daktari.
Kuona daktari, kufikisha hata kama umekosa 2 periods ile damu ya mwezi kwa miezi kwa wiki 4, tukipiga picha tutaona roho hiyo mtoto. Kama tutashida tunaona.
Mtajua.
Lakini ukiendelea kutoa mimba, lazima tufanye chromosomal studies na test zingine tuone kama hii brucellosis inaweza fanya mtoto na kutoka mara mingi, toxoplasmosis, hata magonjwa kama syphilis, tunapima diabetes kama ni very very severe, lakini diabetes haikuji the first 3 months, inakuja kama miezi 6 hivi. Kuko test tunaweza fanya tuone kwa nini mtu anatoka hiyo mtoto. Lakini kuna wengine iwezekani ni vile tu mtu ana shida kubwa, hizo mimba zinatoka, na zingine zinaweza kuwa mbaya mpaka tunaambia watu watoe, wachukue mayai ama sperm ya mtu mwingine waweke kwa tumbo yao, kwa sababu ni kuna kama reaction na mama na ile mtoto. So
Na hali hiyo hapa Kenya imekubalika, watu kuchukua sperm za mtu mwingine kuja, watu wameikubali hali hiyo ama bado iko vipi?
watu wanakubali, wamekubali polepole, lakini kitambo walikuwa wanakataa, lakini sasa watu wameanza. Hata wanaume wale hawana sperm kabisa, ile tunaita azoospermia, sasa wanakubali. Tunachukua sperm ya mtu mwingine tunaweka kwa mwanamke, kwa bibi, lakini bibi anapata mtoto, wanapata mtoto na wanasema ni wao.